Ona yananitesa mimi nayakosea nini? Mbona kila napo.
Mwanangu, ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilienda mizunguko mizunguko yangu sasa.
Ah, sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo mwanangu. Hapa nimekuja na ugeni unaniona.
Ndio baba.
Yaani huyu mwanamke kwa muonekano wake ninavyomuona mimi ana sifa nyingi sana. Sifa ya kwanza ni mzuri. Ana jumbile linalovutia. Shepu hanayo. Pia mwanamke ambao akipita kwenye umma wa watu huwa watu wote sidhani kama watakuwa wamekosa. Hebu geuka kwanza mwanangu. Hebu geuka kwanza kuone. Geuka kwanza kuone. Yaani sio ni kupepesa kwamba uhakika kwamba mwanamke ana sifa zote. Mtoto anaweza kukaa kwenye familia yoyote, anaweza kujenga familia, anaweza kuzaa sehemu ambayo kuonyesha familia bora yenye mfanano, yenye mvutio. Babako, si unanikuta? Jiangalie, jiangalie. Niende kwenye pointi. Mwanangu, sina chengine. Nafsi yangu, mapigo yangu ya moyo, furaha yangu, yani kitu ambacho nakiamini, huyu ndo atakuwa mka mwanangu kwako wewe. Yani kwa sifa alizo nazo sidhani kama atakuwa ana utofauti kwako mwanangu.
Baba, samahani kwanza. Yaani kama sijakusikia vizuri, anafaa kuwa?
Yani huyu atakuwa mka mwanangu kwako wewe na yupo tayari, wewe muulize tu.
Mara ya kwanza ulivyokuja, ulivyokuwa unamwaga sifa nyingi sana kwake, nikajua unataka kuniambia kwamba huyu ni mama yako. Nimesikitika kuniambia kwamba anafaa kuja kuwa mke wangu. Baba, samahani lakini. We dada, hivi kabisa uko tayari kuwa na mimi? Uko tayari kuwa na mimi? Baba, mimi siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Siko tayari kwa sababu yupo mwanamke ambaye mimi nampenda. Yupo mwanamke wa maisha yangu, yupo mwanamke wa thamani yangu. Na unamjua huyo baba. Lakini cha ajabu unaniletea mwanamke eti unasema mimi ndo anafaa kuwa mke wangu. Baba, hizi kalenda zishapita. Hizi zama zishapita. Zama za kutafutiwa wanawake na wazazi zishapita. Yaani zishapitaga nyuma, zishapitaga kitambo sana. Baba yangu, mimi wa kutafutiwa mwanamke? Leo mimi wa kutongozewa mwanamke? Baba, kuna mtoto ambaye najielewa, najitambua, na macho yangu yanaona kile ambacho mimi nakihitaji, na sio huyu mwanamke. Baba yangu, siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Kwa hilo utanilia lazi. Mwanamke ambaye nampenda mimi ni mmoja tu katika dunia hii, ni Queen peke yake.
Ah!
Mama mdogo, bora hata ulivyorudi, maana nilikuwa mpweke hatari. Vipi masomo mama mdogo?
Masomo yako poa. Si unajua tena mambo ya chuo yaani ni kupambana haswa na masomo yalikuwa magumu sasa.
Ndio maana mimi nimeshindwa, nimesha darasa la 7, maana najua kabisa, najijua siwezi kukaa mbali na mama yangu.
Amna, lakini unajua ukipambana unaweza. Amna kinachoshindikana. Queen, mimi nina maongezi na wewe mwanangu.
Be mama. Sawa mama.
Nimeongea na mamako. Analalamika sana kuhusu wewe Queen. Hususan swala la mapenzi. Sasa sijajua ni nani huyo ambaye anakuchanganya mwanangu.
Nisikilize, usianze kunipanda kichwani sasa. Usianze kunipanda kichwani. Nazi na jiwe haishindani. Hebu nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke ambao yupo yupo tu, yani hana shepu, hana muonekano wote, yani mwanamke unakuongopea wewe, ile ni krimu tu. Unataka kuniletea watoto ambao mimi hapa nyumbani kwangu wana kibaka cha njano, chekundu, bluu, cheusi, ndio unachokihitaji wewe, si ndio? Sisi sifa yetu ni rangi hii ambayo tulionayo. Sasa mimi kama baba yako Msati cha Mtungi, utaoa huyu taka usitake, na utakuwepo nao kwa sababu muonekano wake unaendana na sisi. Sasa wewe unakataa ukiwa na tabia hiyo, mimi utakuwa unanisumbua akili yangu. Sikiliza, nimekuzaa mimi Msati cha Mtungi na we ni mwanangu mimi, huyu ndo atakuwa mka mwanangu. Iwe hivyo, taka usitake, mimi ndio Msati na we ndio mwanangu.
Baba, hawe mwekundu, hawe wa njano, umpende usimpende, mimi moyo wangu unampenda sana. Nisikilize nikwambie kitu kimoja babangu. Huyu mwanamke ambaye unataka niwe naye mimi, eti nizae mtoto ambaye anafanana na mimi, mtoto ambaye hatakuwa na rangi nyingi, zaa naye wewe.
Yaani mama yako ananiambia ameongea na wewe, amekubembeleza sana sana sana, lakini haumuelewi tena. Tatizo ni nini?
Kweli nimeamini dadako hana kabu. Umefika tu muda sio mrefu kashakwambia mambo yote haya jamani.
Lakini kuna ubaya gani mama yako kuniambia taarifa zako mwanangu? Wewe pia ni mwanangu. Alafu Queen, kama unaona umefikia umri wa kuolewa, ni bora uolewe kuliko kuendelea kumsumbua mama wako kila siku.
Samahani mama, nipokee simu.
Hello? Mambo.
Poa.
Samahani mpenzi wangu. Nilikuwa na shida kuongea na wewe kama hutojali. Kama hutojali naomba uje nyumbani. Na shida sana kuongea na wewe.
Kwa hiyo sasa hivi unaona umuhimu wangu, si ndio?
Hamna mpenzi wangu. Mimi mbona mume wako nauona kitambo tu. Ila makosa haya ni hapo, tafadhali naomba uje nyumbani. Na shida sana kuongea na wewe kipenzi changu.
Hicho kitu hakiwezekani, siwezi kuja kwako.
Lakini mpenzi wangu, mimi na shida kuongea na wewe tafadhali. Naomba unipe hata dakika tu, nahitaji kuongea na wewe tafadhali, naomba uje nyumbani. Nisikilize basi mpenzi wangu. Mbona ni makosa ambayo yanaelezeka. Nahitaji kuongea na wewe na nakuomba kweli.
Okay, poa, nakuja lakini naishia nje, sitoingia ndani.
Na mimi hata hivyo ni sawa tu. Yaani mimi hata ukinipa nafasi kwangu mimi ni sawa, tafadhali naomba uje. Nakusubiri.
Okay, poa.
Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulialia. Kweli tamu wa mapenzi
We Queen. Queen.
Mama nakuja.
Lakini bado na maongezi na wewe Queen.
umpata na kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa,
We Queen.
ananipenda.
Lakini mimi siwezi. Ha! Sio wa kutafutiwa mwanamke. Yule mwanamke ndo mimi mwanamke ambaye nampenda. Nisikilize baba yangu. Sawa. Ukiendelea kunifuatilia kwenye maisha yangu, ukiendelea kunifuatilia hivi, nitahama hapa nyumbani kwako. Nitaenda kuishi napotaka mimi. Lakini siwezi kuwa na huyu mwanamke. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mweusi, huyu mwanamke mweusi. Familia gani ambayo tunatengeneza hapa? Unataka tuzae mtoto wa design gani? Queen ndio mwanamke wa maisha yangu. Queen ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Na unajua hilo baba yangu. Wewe baba gani? Baba ambaye unashindwa kunisikiliza mimi mwanao. Baba ambaye unashindwa kuthamini kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Mimi nilikuwa nategemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunipigania kwenye hili. Nilikuwa nategemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunishauri mimi, labda kunipa moyo wa kuwa na Queen. Lakini cha ajabu unathamini wewe kwako wewe tu. Unathamini kile ambacho wewe moyo wako unakihitaji na sio ambacho mimi nakihitaji. Baba, nakwambia siwezi kuwa na huyu mwanamke. Wewe dada, toka hapa. Wewe ondoka hapa nyumbani kwetu. Toka! Baba, hataki kuondoka, si ndio? Ila siwezi kuwa na huyu mwanamke.
Sikiliza, huyu mwanangu mimi atake astake, itakuwa hivyo. Wewe usiwe na shanga. Ah, samani mwanangu, usiwe na shaka, yani hili litawezekana. Kama mimi ni baba yake, itabaki kuwa hivyo. Ninachokihitaji msimamo wako ule ule, uendelea kumpenda na kubaki kwenye njia yake tu. Sikiliza, sitabadilika, sikusingiziwa. Nilikana mama yako nikakutafuta wewe, basi utabaki kuwa ufuate hilo.
Na mimi sitabadilika na sitabadilisha maamuzi yangu. Sitoweza kuwa na huyu mwanamke. Shuwain.
Nisikilize.
Baba, hiki ndo kitu mimi nilikuwa nakikataa babangu. Mimi nilikwambia mwanao hawezi kukubali kuwa na mimi.
Nikuulize kitu. Kwa utu uzima nilionao na unavyoniona, unaniamini?
Nakuamini babangu.
Unaniamini?
Nakuamini.
Basi tulia. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na mimi ndio mzazi wake. Hatobadilisha. DNA pale haikuongopa. Ni baba yake, damu yangu. Hatopinga.
Sawa baba. Basi mimi nilikuwa nakuomba ufanye kweli, unajua hata mimi kama nimempenda.
Haina shida. Yule muonekano wake ni handsome. Na wewe unavyokuona mtaendana mwanangu. Usita niachie mimi nitamaliza. Nimekwisha lile mama. Lile wala usione taabu. Sawa eh?
Twende nikusindikize.
Hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu umebeba maumivu.
Tena ngoja nikwambie kitu. Usikate tamaa. Endelea kupambania juu ya yule mwanamke. Ipo siku atakuelewa. Sawa? Usipende kabisa kukata tamaa juu ya mahusiano. Wewe endelea tu kumsumbua hivyo hivyo, lakini siku moja atakuelewa, ipo siku yake. Unaona kama mimi na mke wangu hapa tunapendana, ananipenda shemeji yako, lakini na mimi hivyo hivyo alinisumbua ndani ya mwaka mmoja. Ikafika kipindi akakubali kuolewa na mimi. Steno, mimi leo hii na enjoy bwana. Nawekewa mdalasini kwenye maji ya kuoga. Unaona ninavyokuwa na enjoy? Nalishwa kwa kupitia mdomo na sio kijiko, Steno. Kwa hiyo mimi na shemeji yako kwa kweli tunapendana sana, ananijali sana, ananikea sana. Yaani upendo wake sijui niueleze vipi kwake.
Tumbo, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, tena zaidi ya sana. Umekuwa mtu wa kwanza kunipa moyo juu ya hili penzi ambalo mimi nilikuwa nategemea labda baba yangu ndiye angekuwa mtu wa kwanza kunipigania, labda angekuwa mtu wa kwanza kunipambania, lakini baba yangu hataki kabisa kusikia. Baba yangu hahitaji kabisa mimi niwe na ule mwanamke. Tumbo, ukweli mimi nampenda sana yule mwanamke, tena nampenda zaidi ya sana, lakini hataki kunielewa na hanipi hata nafasi ya kunisikiliza. Lakini kutokana na umenishauri kwenye hilo, wacha nipigane kiume, wacha nipigane kama mwanaume, wacha nipambane mpaka jasho langu la mwisho, nihakikishe yule mwanamke anakuwa wangu, na ikitokea akanipa nafasi, nitampenda, nitamjali na nitamheshimu kama mwanamke wangu wa maisha. Ukweli nampenda sana, nampenda, ila wacha tuone. Shemeji, mimi nafurahi sana kuwaona mkiwa hivi. Nafurahi sana kuona mkiwa mnapendana. Natamani siku moja na mimi niwe na mwenza wangu anipende, na mimi niwekee maji ya kuoga chooni ambayo yana mdalasini, lakini ndio hivyo tena. Ila na imani ipo siku moja isiyokuwa na jina. Na imani kuna siku ambayo mimi siijui nitaipata hivyo vitu. Tumbo, wacha mimi niende ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Shemeji, mpende sana bwana Madebe. Mimi naenda.
Karibu tena shemeji.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya Steno, ufike salama.
Sawa kaka.
Sawa, si tupo bwana. Si. Bebe.
Yaani wewe kazi tu kujenga kwa watu, kwako unabomoa. We mpumbavu eh?
Hivi naota au ni kweli?
Unaota? Huo ni ukweli. Eti napendwa na nini na nini. Lini ushawahi kuoga maji ya mdalasini mimi na kuwekea bafuni?
Mimi nilikuwa nasemea tu.
Eti unasemea tu.
Maisha haya. Maisha haya mpaka lini? Kwa nini mwanamke atakuwa anisumbua mimi? Na uwezo wa kumwacha ndio sina, maskini ya Mungu. Maskini huyu mbaya kweli.